Mnamo Oktoba 7 dunia ilishtushwa sana ile 2023 na shambulio kubwa lililofanywa na kundi la Hamas dhidi ya Israeli, tukio lililoitwa Operation Al-Aqsa Flood. Hilo ndio lilikuwa shambulio kubwa zaidi dhidi ya Israeli katika historia ya taifa hilo na likawa chanzo cha vita vipya vilivyoleta maafa makubwa kwa pande zote mbili. Mapema asubuhi, saa chache kabla alfajiri, Hamas ilirusha zaidi ya makombora 3,000 kutoka ukanda wa Gaza kuelekea miji mbalimbali ya Israeli, ikiwa ni pamoja na Tel Aviv, Ashkelon na Sderot. Wakati huo huo, mamia ya wapiganaji wa Hamas walivamia Israeli kwa njia ya ardhi, anga kwa kutumia paragliders na kupitia mashimo ya ardhini yaliyokuwa yamechimbwa chini ya mipaka. Waliingia katika vijiji na miji midogo ya mipakani, wakifanya mauaji ya raia, kuchoma nyumba na kuwateka watu. Katika shambulio moja lililotokea kwenye tamasha la muziki wa amani, yaani Nova Music Festival, zaidi ya watu 300 walikuwa wameuawa huku wengine wakitekwa. Kufikia mwisho wa siku hiyo, zaidi ya Waisraeli 1,200 walikuwa wameuawa, wengi wao wakiwa raia wa kawaida, wakiwemo wanawake, watoto na wazee. Hamas ilichukua takriban watu 250 kama mateka, baadhi yao wakiwa raia wa kigeni. Kwa upande wa Gaza, Israeli ilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi ambayo yalisababisha vifo vya maelfu ya Wapalestina katika kipindi cha miezi michache iliyofuata. Baada ya tukio hili, serikali ya Israeli ilitangaza hali ya vita na kuunda baraza maalum la vita, yaani War Cabinet, likiongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Jeshi la Israeli, yaani IDF, lilianza operesheni kubwa ya kijeshi ndani ya Gaza likilenga ngome ya Hamas na miundombinu ya kijeshi. Hata hivyo, mashirika ya haki za kibinadamu yaliripoti vifo vingi vya raia wa Palestina na kusababisha lawama za kimataifa dhidi ya Israeli kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Tukio la Oktoba 7 lilibadilisha kabisa hali ya usalama Mashariki ya Kati. Israeli ilikiri kulikuwa na mapungufu makubwa ya kiusalama, yaani intelligence failure, huku viongozi kadhaa wa kijeshi wakiwajibishwa au kujiuzulu. Mpaka sasa hali ya Gaza bado ni tete, huku maelfu ya watu wakikosa makazi, huduma za afya na chakula. Kwa Waisraeli, siku hiyo imebaki kuwa alama ya huzuni, kumbukumbu ya mauaji makubwa, huku kwa Wapalestina ikionekana kama ishara ya upinzani dhidi ya utawala wa Israeli. Leo, miaka miwili tangia tukio hilo, kumbukumbu ya Oktoba 7, 2023 bado inaumiza hisia za watu wengi. Familia za mateka bado zinaitaka serikali yao kufanya mazungumzo ili kurejeshwa wapendwa wao waliobaki miongoni mwa Hamas.